Vision TV, bridging ideas to reality.
Tulipata muda mchache wa kuzungumza nawe kuhusiana na TWCC, lakini niseme tu huduma zetu kama TWCC tunashughulikia swala zima la kutoa taarifa za biashara na kama hii ambayo tunayo leo, lakini mafunzo ya wajasiriamali kama leo tunavyofanya, utetezi na ushawishi. Na tuseme tu kwamba hata mwaka jana tulikuja kwenye budget, wakati mwezi wa sita tulikuja tukaleta mapendekezo yetu mbele ya kamati ya bunge ya budget, na tulileta mambo kadhaa, na tunamshukuru Mungu bajeti iliposomwa kama asilimia 50 ya vitu ambavyo tulipeleka mbele ya kamati ile vilishughulikiwa. Lakini na hivi vyote vilitoka kwa wamama kama hivi wanapotoa mawazo yao, maoni yao, na wao wanatoa kutokana na uzoefu walionao. Kwa hiyo sisi kama TWCC huwa tunayachukua hayo na tunayachakata na kuyapeleka mahali panapostahili. Vile vile tunawaunganisha wanawake na taasisi za kifedha. Umesikia hapa kuna UTT, lakini mara nyingi tunakuwa na mabenki na wote na microbanks ambazo wanatoa fursa mbalimbali za mitaji. Lakini vile vile tunawawezesha wanawake wajasiriamali kupata masoko ya uhakika kama hivi tunavyofanya leo, lakini kujenga mtandao wa kibiashara. Niseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba sisi kama TWCC tunashughulikia sekta zote, sekta zote za kutoka kilimo, biashara, ufugaji, madini na kadhalika. Lakini sisi tunajikita vile vile kwenye ngazi zote. Tunaanzia wale wa chini kabisa, wakati, na kwa kweli sisi tunajiita kwamba ni MSME, ina maana micro, small na medium entrepreneurs. Kwa hiyo tunashughulikia ngazi hizo zote, na ni mwezi wa February tuliweza kufungua au kuanzisha dirisha la vijana, vijana wa kivulana, ina maana sisi msichana tunaingia naye toka anapoanza, lakini tuliona umuhimu wa kuandaa pia vijana. Kwa hiyo kati ya miaka 18 mpaka 30 ni vijana ambao tunawakaribisha wajiunge na TWCC katika dirisha hilo la vijana, ambao mmoja sisi kama wanawake tunawaandaa watoto wetu wenyewe waweze kuja kuchukua au kuendeleza biashara zetu, kwa sababu tukiwapa mafunzo na wakijiandaa vyema, sisi tunakuwa na amani. Unafanya biashara lakini unajua vijana wako watakuja kuchukua biashara kwa sababu watakuwa wanaielewa biashara. Lakini vile vile tumeanzisha soko mtandaoni, iSoko, na hilo pia ni somo mojawapo ambalo tutawapa washiriki, ni kwamba sasa hivi bidhaa yako unaweza kuingiza kwenye soko la mtandaoni, na hiyo ni programu ambayo TWCC ilipata ufadhili na tunao mtandao huo, na kila mmoja wenu kwa kweli kabla hajaondoka hapa, maana naona wengi ni wazalishaji, hakikisheni hata kama sio mzalishaji au kama unatoa huduma, kwa mfano unafanya catering, unafanya wengine wanafanya kusuka, wewe unaingia huko na register kwamba mimi nafanya biashara hii.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.